Rais Jakaya Kikwete ameviagiza vyombo vya serikali kubaini maofisa wa serikali wanaohusishwa na matumizi mabaya ya fedha za serikali, ikiwa ni pamoja na kutoa malipo bila nyaraka, kutumia fedha nje ya bajeti na kutoa malipo bila idhini ili wachukuliwe hatua za kisheria. Akizungumza baada ya kukabidhiwa ripoti na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2014 Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amesema taarifa hizo zimeendelea kuboreshwa kila mwaka.
Reports. Moja ni ripoti ya serikali, moja ni ripoti ya serikali kuu, nyingine ni ripoti ya mamlaka ya serikali za mitaa, nyingine ni ripoti ya mashirika ya umma, nyingine ni ripoti ya value for money au performance audit, na ripoti ya mwisho ni ripoti ya miradi projects, ni development projects. Ripoti hizi tano tumeziweka katika namna mbili, moja ni ya Kiingereza lakini nyingine ni tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna ripoti 10 hapa za namna hiyo. Halafu tuna ripoti nyingine tano za performance.
Na mnatueleza sisi tunaotumia pesa za umma jinsi tunavyozitumia. Pale tunapofanya vizuri mnatuambia hivyo, na pale ambapo hatufanyi vizuri mnatuambia hivyo. Nafurahi kwamba kuna improvement kubwa ukilinganisha na kule tulikotoka kule wakati tunaanza, na sasa tofauti sana. Maana nilisema katika hiyo hotuba yangu ya kwanza ya bunge pale Desemba 30, 2005 kwamba eneo hili kwamba tutafanya jitihada kubwa ya kuboresha ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini the other side of the coin ni lazima pia tuwe na nidhamu ya kutosha ya matumizi ya fedha za serikali.
Rais Kikwete ameagiza kuchukuliwa kwa hatua kali za kisheria kwa maofisa wote wa serikali ambao wanahusika kulipa mishahara hewa kwa watumishi ambao wameacha kazi, wamefariki, wamestaafu na wanaendelea kulipwa mishahara kupitia akaunti zao za benki. Rais pia ameiomba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kuisaidia serikali kuboresha mfumo wa zabuni ambako serikali inapoteza fedha nyingi kwa kupitia mchakato mrefu wa kupatikana kwa wazabuni wa kutoa vifaa na huduma kwa serikali. Pamoja na mambo mengine, ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG umebaini mapungufu katika usimamizi wa matumizi ya fedha za serikali, hati za malipo ambazo hazikuwasilishwa kwa ukaguzi, fedha iliyotumika nje ya bajeti, matumizi yasiyokuwa na manufaa na malipo ambayo hayakuidhinishwa na maafisa masuuli. Ofisi ya CAG imependekeza taasisi zote za serikali zisiendelee kununua vifaa na huduma kutoka kwa wafanyabiashara wasiotumia mashine za stakabadhi za kielektroniki EDF na stakabadhi ya kukiri kupokea fedha.